Haya, ningependa kutoa mfano wa soga. Kama tulivyoona, soga ni aina ya mazungumzo katika fasihi simulizi ambayo hutumika kupitisha wakati na aghalabu huwa ni visa vifupi vinavyochekesha au vinavyokejeli na kufanyia mtu mzaha au vilevile kumuumbua mtu. Kwa hivyo kutokana na tatizo lililopo katika jamii la wizi, basi ningependa kutoa soga kama nyenzo ya kuweza kulitatua tatizo hili. Basi kutokana na utepetevu na hali ya uzembe miongoni mwa wanajamii, kuna bwana mmoja ambaye aliamua kujisaidia na kuvuna mahali alipokuwa hajapanda. Katika pitapita zake aliweza kuona ama aliweza kupita karibu na shamba la bwanyenye mmoja ambaye alikuwa amezingatia sana kilimo cha kukuza migomba. Basi aliona mgomba ukiwa umezaa mkungu mkubwa tu wa ndizi. Basi huyu bwana kwa sababu alipita wakati wa mchana, akaamua na akaweka nadhiri kwamba usiku atavamia pale na kwake kutapikwa matoke usiku. Basi ilipofika mwendo wa saa 3 hivi, bwana huyu akajipanga vizuri, akatafuta panga lake vizuri ambalo alikuwa amelinoa vizuri tena kuwili pale. Akavamia pale na alipofika akajaribu kuangalia angalia huku na kule, akaona kweli hakuna mtu kwa sababu kulikuwa na giza pia. Alafu bahati nzuri ikasadifu kwamba mvua ikanyesha, kwa hivyo alikuwa na hakika kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa pale akimuona atakapokuwa akiendeleza kitendo chake cha wizi. Basi akakata ule mkungu wa ndizi, na huo mkungu bwana ulikuwa mkubwa sana, sababu kweli huo mgomba ulikuwa umerutubishwa vizuri. Basi akauweka mkungu ule kwenye kichwa na akaanza kutembea kuelekea nyumbani, huku tayari akiwa na mawazo ya jinsi atakavyo furahikia kile chakula chake cha matoke ambacho kitaandaliwa na mkewe. Basi katika pitapita zake kwenye shamba, jamaa amebeba mkungu wa ndizi akaanza kutembea, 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 lakini hafiki nyumbani. Alizunguka tu mle mle pale shambani, alizunguka tu mle mle pale shambani. Ikafika saa 4, saa 5, saa 6. Mvua ilinyesha ikapusa, ikaanza kunyesha tena ikapusa mpaka ikapusa kabisa. Akaendelea, imefika saa 7, saa 8, saa 9. Ilipofika saa 9 ni kama hata yeye alianza kuhisi uchovu wa namna fulani katika mwili wake. Basi akaamua kujaribu sasa, wacha angalau nitue huu mkungu wa ndizi chini nipumzike kidogo, kisha niendelee na safari yangu. Lakini katika harakati zake akijaribu kuinua ule mkungu kwenye kichwa chake, basi unainuka na nyama, alafu anasikia maumivu makali kichwani na kichwa kinamuuma, inabidi anaregesha tena ule mkungu. Jamaa akashindwa, majanga haya. Akaendelea tu kubeba mkungu wake wa ndizi, akaendelea kubeba mkungu wake wa ndizi. Ikafika saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Basi watu walikuwa tayari washaanza kuamka kujitayarisha katika shughuli zao za siku. Katika pitapita zao wakashangaa, wengine walikuwa wamekama ng'ombe asubuhi wanapeleka maziwa, wengine wanaraukia makazi, wengine wanaenda kulima. Basi wakashangaa, wanaona mtu ambaye amebeba mkungu wa ndizi na mtu yule anakaa amechoka sana, lakini licha ya kuwa anatokwa na jasho, bwana huyu alikuwa anaendelea kutembea tena mbio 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 mbio, yeye haoni chochote, ni kama amepagawa. Bwana, kutokana na ule uzito, bwana huyu alikuwa amefura mashavu kweli, hata shingo pia ilikuwa ina maumivu na imefura. Basi watu mmoja wale watu waliokuwa pale wakishuhudia, akaamua kukimbia mbio nyumbani kwa yule bwana ambaye ni mwenye shamba. Alipofika akakuta mwenye shamba bado hajaamka. Akamwambia, bwana mwenye shamba, kuna mtu pale shambani na huenda ikawa labda ni sijui ni wewe umemtuma, lakini huenda ikawa kulingana na vile anavyofanya si mtu wa kawaida, ni kama ni mwizi, si wewe uliyemtuma. Yule bwana akasema, bwana mimi saa hii saa ngapi? Saa hizi zaelekea saa 1. Basi mimi siwezi kukatiza usingizi wangu kwa sababu ya mwizi. Kwa hivyo akarudi zake kulala, akasema yeye ataenda kumwokoa tu itakapofika saa 3. Na ni kweli bwana yule akalala, akaamka saa 3 ndo alipoamka. Alipoamka jamaa akaandaliwa staftahi pale ama kisabeho, akanywa vizuri, basi ndipo akaenda pale shambani.
Kufika shambani, dawa ilikuwa kwanza lazima yule bwana apate makofi matatu mazito ili ndiposa fahamu ziweze kumrudia. Basi alipofika pale akaamrisha watu sasa wamshikilie na wamsimamishe, alafu mwingine ashikilie ule mkungu wa ndizi, kwa sababu akijaribu kuepua yule bwana anapiga nduru sana, kwa sababu ule mkungu wainuka na nyama, alafu anasikia maumivu makali kichwani. Basi kweli wakafanya vile, watu wakamshika wakamfunga na kamba pia, kwa sababu walikuwa hawajui nini ambacho kinaweza kutokea. Jamaa huyu huenda akawa mnyama kabisa na akaweza kuwashambulia. Basi walipomfunga, wengine wameshikilia ule mkungu wa ndizi, basi jamaa akamchapa yule jamaa makofi matatu, pa, pa, pa. Basi ndio fahamu zikamjia yule bwana. Fahamu zilipomjia jamaa anashangaa, kuna nini? Kuna nini? Kidogo jamaa akaanguka chini na akapoteza fahamu. Basi wakachukua maji wakamwagia yule bwana, lakini bado jamaa yule hakuamka. Ilibidi aandaliwe tena vizuri, asimamishwe, ashikiliwe, apigwe makofi mengine matatu, wa wa wa, alafu ndiposa fahamu zikamrudia. Fahamu zilipomrudia bwana, jamaa alianza kulia akiomba msamaha, lakini tayari alikuwa amefura mashavu kweli. Na sikufichi, mpaka leo jamaa huyu bwana ana ulemavu, mashavu yameshuka licha ya kutibiwa, kufanyiwa upasuaji, lakini bado sura yake haikurudi vile ilivyopasa kurudi kama ilivyokuwa awali. Kutokea siku hiyo, huyu bwana alikoma tabia ya wizi, na tunavyozungumza sasa hii, huyu bwana huwa anazunguka katika vikundi vikundi katika kijiji akijaribu kuihamasisha jamii na kuieleza umuhimu wa kutia bidii ili aweze kufaulu. Yoyote ambaye anahitaji kufaulu katika chochote, basi anahimiza kwamba ni mtu atie bidii, lakini asiamue kufanya wizi, kwa sababu yeye alibaki na kumbukumbu za kudumu katika maisha yake. Asanteni. Nafikiri wizi si kitu kizuri, kwa hivyo tafadhalini, wale wote walio na tabia za wizi ni bora mkome na mkome kabisa.